صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya aqida katika kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma, risala iliyoandikwa na fadilatu Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Tulisoma katika nukta ya kwanza darsu al-awwal, na tukaingia katika darsu thani, na pia tukaingia katika darsu thalith, ambayo darsu al-awwal alikuwa ametufundisha shekhe umuhimu wa kujifunza kusoma Qur'ani na ulazima wake, na hasa zile sura fupi fupi kuanzia suratu Al-Zalzala, suratu Zalzala na kufikia suratu Nas, ikiwemo pia suratul Fatiha. Na darsa ya pili shekhe alitufundisha arkanul Islam, ambayo arkanul Islami ni msingi wa dini yetu katika upande wa sheria. Lakini pia darsu thalith akatufundisha arkanul iman, ambayo ni msingi katika dini yetu upande wa aqida, kama ambavyo tulipata kusema kwamba dini yetu ya Uislamu ni aqidatan wa sharia. Kwa hiyo msingi wa sheria yetu ya Uislamu ni arkanul Islam, na msingi katika sheria yetu ya aqida ni arkanul iman. Tulieleza katika arkanul iman, tukachukua muda kidogo katika kufafanua zile nguzo za imani, na leo tutaingia katika darsu rabi', ad-darsu rabi', somo la nne. Shekhe amelipatia anwani aqsamu tauhid wa aqsamu shirki, aqsamu tauhid wa aqsamu ashirki, vigawanyo vya tauhidi na pia vigawanyo vya shirki. Ikiwa tunafahamu kwamba tauhidi ndiyo msingi wa da'wa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mitume wote wa Allah tabaraka wa taala walikuja kulingania tauhidi na kutahadharisha umma na shirki. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, ay andhir an shirki. Mtume aliamrishwa kuwaonya watu na kuwakemea watu na kuwakataza jambo la ushirikina. Lakini pia ameamrishwa mtume na mitume wote kutangaza tauhid. Wakaja mitume wakawaambia umma zao kama ilivyokuja amri katika Qur'ani, ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ikawa amri ya kwanza ni amri ya ibada na watu kumpwekesha Allah katika ibada. Kwa hivyo Amri ya kwanza na wajibu wa kwanza na fardhi ya kwanza kabla ya sala ni tauhid. Kwa hivyo Shekhe ameuweka mlango wa tauhidi kuwa ni mlango wa nne katika darasa ya nne. Ameweka vitu viwili, aqsamu tauhid na aqsamu shirki. Ameweka vitu viwili, aqsamu tauhid na aqsamu ashirki, vigawanyo vya tauhidi na vigawanyo vya shirki. Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Allah mrehemu, bayanu aqsamu tauhidi wa hiya thalathatu, ubainifu wa vigawanyo vya tauhidi navyo ni vigawanyo vitatu. Tauhidu rububia, kwanza ni kumpwekesha Allah katika utendaji wake. Wa tauhidu al-uluhiyya, na kigawanyo cha pili ni kumpwekesha Allah katika ibada zake. Wa tauhidul asma'i was-sifati, na kigawanyo cha tatu ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika majina yake na sifa zake. Kisha akasema rahimahullahu taala, amma tauhidur rububiyya, ama tauhidi ya rububiyya, fahuwa al-imanu bi anna Allah subhanahu al-khaliqu likulli shay. Tauhid rububiyya ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumba wa kila kitu, wal mutasarrifu fi kulli shay'in, na ndiye mwenye kuendesha kila jambo. La sharika lahu fi dhalika, hana mshirika katika jambo hilo. Ameumba mwenyewe peke yake na ndiyo mwenye kusarifu yale mambo, kuyaendesha na kuyapanga anapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kushirikiana na yeyote. La sharika lahu fi dhalika, hana mshirika katika hilo. Wa amma tauhidul uluhiyya, na amma tauhidi ya uluhiyya, fahuwa al-imanu. Tauhidul uluhiyya ni kuamini bi anna Allah subhanahu, ya kwamba Allah aliyetakasika, huwa al-ma'budu bihaqqin, yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, la sharika lahu fi dhalika, hana mshirika katika ibada hiyo, katika jambo hilo la kuabudiwa hana mshirika. Hashirikiani na malaika wala hashirikiani na mtume wala hashirikiani na mawalii na wala hashirikiani na kiumbe cha aina yoyote. La sharika lahu fi dhalika. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, na hiyo tauhidi hiyo ndiyo iliyobeba maana ya la ilaha illa Allah. Hiyo tauhidi ya al-uluhiyya ndiyo iliyobeba maana ya la ilaha illa Allah. Fa inna ma'naha, kwani hakika maana yake, yani maana ya tauhidu ya al-uluhiyya ambayo imebeba maana ya la ilaha illa Allah, fa inna ma'naha, kwani hakika maana yake, maana ya la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana au hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah.
Hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya la ilaha illa Allah. Fa jami'u al-ibadati, hivyo ibada zote, min salatin, kunako ibada ya sala, wa saumin, na ibada ya funga, wa ghairi dhalika, na zisizokuwa hizo, katika namna zote za ibada, yajibu ikhlasuha lillahi wahda, inawajibika kuzitakasa kwa Allah peke yake, aabudiwe yeye peke yake pasina kushirikishwa na kitu kingine chochote. Wala yajuzu, na wala haifai, sarfu shay'in minha, kuhamisha aina yoyote ya ibada, lighairihi, ukamfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya tauhidu al-uluhiyya. Wa amma tauhidu al-asma'i was-sifati, na amma tauhidi ya asma was-sifat, fahuwa al-iman bikulli ma warada fi al-Qur'an al-Karim. Tauhid al-asma'i was-sifati maana yake ni kuamini kila lililopatikana katika Qur'ani tukufu au al-ahadithi sahiha, au likapatikana katika hadithi sahihi, min asma'illahi wa sifatihi, kunako majina ya Allah na sifa zake, ikatajwa katika Qur'ani sifa miongoni mwa sifa za Allah, ama ikatajwa katika hadithi sahihi sifa miongoni mwa sifa za Allah au jina katika majina ya Allah, basi watakikana wewe uliamini. Wa ithbatuha lillahi wahdahu, na likathibitishwa jina hilo ama sifa hiyo kwa Allah, basi na wewe ufanye hivyo, thibitishe hivyo kwa Allah, ala alwajhi allaiq bihi subhanahu, katika namna inayolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin, pasina kubadilisha. Usibadilishe lile jina wala usibadilishe ile sifa, usifanye tahrifu wala taatili, wala kukataa. Usikatae kwamba hiyo sio sifa ya Allah bwana, Allah hawezi kuwa na sifa hiyo, hilo sio jina la Allah, Allah hawezi kuwa na jina hilo. Usiseme kitu kama hicho. Wala takyifin, wala usiweke namna, usiweke namna kwamba sifa hiyo iko hivi au jina hilo liko hivi. Wala tamthilin, na wala usifananishe. Wala tamthilin, na wala usifananishe. Usifananishe sifa ya Allah azza wa jalla na sifa ya kiumbe chochote katika viumbe yake. Amalan biqauli llahi ta'ala, ukiwa ni mwenye kuyafanyia kazi maneno ya Allah aliyetakasika aliyoyasema katika Suratu Samad, Suratu Samad au Suratul Ikhlas. Allah amesema, qul huwa Allahu ahad, sema e Muhammad waambie, huwa Allah, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ahadun, ni mmoja. Hiyo ni sifa yake. Allah ni mmoja, ni mpweke. Allahu samadu, Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwenye kila jambo na kila kiumbe. Lam yalid, Allah hakuzaa, walam yulad, na wala Allah hakuzaliwa.
Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala halingani na chochote katika viumbe vyake. Hakuna anacholingana nacho wala hakuna anachofanana nacho subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, lakini pia utakuwa umefanyia kazi kauli ya Allah aliyetakasika, amesema laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na kitu chochote. Amekanusha tamthili, amekanusha kufanana, hafanani na chochote. Allah amekanusha. Halafu akasema wa huwa as-sami'ul basir, amethibitisha sifa ya kusikia na amethibitisha kwake sifa ya kuona. Akasema wa huwa as-sami'u, na yeye Allah ni mwenye kusikia. Allah anasikia. Ukisema polepole anasikia, ukisema kwa sauti anasikia. Mkisema watu 200 kwa pamoja wote anawasikia. Na mkasema watu 500 kwa pamoja na kila mmoja akasema lugha yake, wote nyie Allah anawasikia na wote anawajibu na wote anajua mmesema nini. Bali mkikusanyika nyinyi wanadamu na wasiokuwa wanadamu na wote mkasema kwa wakati mmoja, pia anasikia. Maana yake hiyo ni sifa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amejithibitishia kwamba ana sifa ya kuona na ana sifa ya kusikia. Wajibu wako wewe Muislamu ni kuamini kwamba Allah anasikia na Allah anaona. Maana yake ana macho kama ya kwetu? Kwani kila anayeona ana macho kama ya kwenu? Maana yake ana masikio kama ya kwetu? Kwani kila anayesikia ana masikio kama yenu? Kwa hiyo Allah amejisifu na hiyo sifa, wewe unatakikana uamini sifa hiyo na wala usiiwekei vifuatavyo. Kwanza, usiifanyie taharifi, usibadilishe. Pili, usifanye taatili, usikatae. Tatu, usifanye takyifi, usiiwekei namna. Na nne, usiifanyie tamthili, usifananishe. Umeelewa vizuri? Naam. Allah amesema laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote. Halafu akasema wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Katika Qur'ani Allah anasema in tubdu ma fi nufusikum au tukhfuhu, ikiwa mtayadhihirisha yaliyo kwenye nafsi zenu, manake mkayasema, au mkayaficha msiseme, ya'lamuhu Allah, Allah anajua. Tufahamiane vizuri. Lakini mimi na wewe hatuwezi kujua mpaka mtu afanye nini? Mpaka mtu aseme. Katika aya nyingine akasema wa asirru qawlakum wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bidhati sudur. Wa asirru qawlakum, ficheni lugha zenu, maneno yenu, matamshi yenu yaficheni, maana zungumzeni kwa sauti ndogo, mnong'one. Hasa ile sauti ya kunong'ona wasikia wewe peke yako hiyo sauti. Wa asirru qawlakum, ficheni kauli zenu, zungumzeni kwa siri sana, au jiharubi, au zungumzeni kwa sauti. Innahu alimun bidhati sudur, Allah yeye ni mjuzi waliomo ndani ya vifua vyenu, anajua mmeweka nini. Tufahamiana vizuri. Kwa hivyo katika hii aya Allah amekanusha tamthili, kufananishwa, alafu amethibitisha sifati kwamba sifa yeye yuko nazo. Kwa hiyo tunamsifu Allah kwa sifa ambazo zinalingana na utukufu wake, na haturuhusiwi kumfananisha Allah na kiumbe cha aina yoyote. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, waqad ja'alaha ba'du ahli al-ilmi naw'aini, na hizi namna za tauhidi wameziweka baadhi ya wanachuoni katika namna mbili. Baadhi ya wanachuoni wamesema tauhidi ni zimegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Na yeye amesema tauhidi imegawanyika sehemu tatu, na sio yeye, manake wamemtangulia kabla yake. Lakini pia asema wa adkhala tauhidul asma'i was sifati fi tauhid ar-rububiyyah, wakaingiza tauhidul asma'i was sifati katika tauhidi rububiyya. Wala mushahata fi dhalika, wala hakuna tabu katika hilo, hakuna mgongano katika hilo jambo, hakuna mzozo katika hilo jambo. Lianna almaqsuda wadihun, kwa sababu makusudio yako wazi. Fi kulli taksimaini, katika kila vigawanyo viwili. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala ametufundisha kwamba sehemu ya kwanza ni aqsamu tauhid, ni vigawanyo vya tauhid. Tumefahamiana vizuri. Fama huwa tauhid? Ni nini tauhid? Tauhidi maana yake nini? Wanaeleza wanachuoni kwamba at-tauhidu lughatan, tauhidi katika lugha ya Kiarabu masdaru wahada yuwahidu tauhidan, ni asili ya neno wahada, na maana ya neno wahada ay ja'ala ash-shay'u wahid, kukifanya kitu kuwa kimoja, ndiyo maana wahada. Wahada amekifanya kitu kuwa kimoja, yuwahidu anakifanya kitu kuwa kimoja, tauhidan kukifanya kitu kuwa kimoja. Kwa hiyo tauhidan ni masdar. Tauhida ni nini? Ni masdar. Kama vile tukisema kalaman ni masdar. Sawa sawa. Sawa sawa. Manake asili yake itakuwa nini? Kallama yukallimu, kallama yukallimu takliman. Wa kallama Allahu Musa takliman. Sasa hii ni katika maana ya lugha kwamba tauhidi ni kukifanya kitu kuwa kimoja. Na katika sheria at-tauhid huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha Allah aliyetakasika fi rububiyatihi, katika utendaji wake, wa uluhiyatihi, na katika ibada zake, wa asma'ihi wa sifatihi, na ukampwekesha Allah katika majina yake na sifa zake, kwamba Allah ni mmoja wala hana mshirika. Tufahamiana vizuri. Na tauhidi ndiyo da'wa ya mitume wote waliotumwa na Allah. Mitume walipokuja kwenye umma zao walikuja kuwataka watu wampwekeshe Allah. Wanaeleza wanawachuoni ya kwamba kutoka kama ilivyopokea hadithi Abdullah ibn Abbas Kutoka kwa Nabiullahi Adam alayhi salam hapakuwa na shirki mpaka kwa Nabii Nuh. Kulikuwa hakuna kitu kinaitwa shirki. Mnanielewa vizuri? Watu walikuwa katika dini moja na watu walikuwa katika ibada za namna moja, na baina ya Nuhu na Adam kuna karne 5 kama sikusahau, au 10. Lakini kote kulikuwa hakuna shirki, kote hakuna shirki. Zikaja kutokea shirki kwa watu wa Nuhu, shaitani akawaletea watu ikhlasi katika sura ya ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati Nuhu, ukisoma hizi aya za mwanzo, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirhukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Inaenda mpaka kule mbele Allah subhanahu wa ta'ala akataja wale watu wa Nuhu, waqalu, wakasema wale watu wa Nuhu, waqalu la tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya majina matano sio majina ya masanamu, haya ni majina ya mawalii. Sijui kama mnanielewa vizuri. Haya sio majina ya masanamu, haya ni majina ya mawalii. Yani maana yake watu waliokuwa wa ibada, watu waliokuwa na ilmu na ibada, vipenzi wa Allah. Hawa watu walikufa wanafatana, kafa huyu akafa huyu akafa huyu akafa huyu, wote watano wakafa. Kaumu ya Nuhu ikapatwa na msiba mkubwa, wakawa watu sasa wanazuru makaburi ya hawa, wanaenda kule makaburini, wanarudi, wanaenda wafanya huzuni zao kule ziara makaburini. Shaitani akawajia, akawaingizia jambo, kwa nini mnapata tabu kila siku, mnakuja huku mnakwenda mnarudi? Kwa nini msitengeneze picha zao hawa, sura zao, mkaziweka katika majalisi zao, ikawatosheni kuwa mkiwaangalia mnawakumbuka? Kama ni kuombea dua, mnawaombea dua. Wale wakakubali ile rai ya sheitani. Sheitani akawatengenezea picha zao, kachonga vizuri kabisa, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa na Nasra, wote watano, na kila mmoja akaenda akawekwa katika majlisi yake. Wale watu wakawa hawaabudu zile picha wala hawafanyi chochote zaidi ya kwamba wakiwaona wanaombea dua. Wale wazee wakafa, wakaja watoto wao wakafa, elimu ikasahaulika. Iliposahaulika elimu, wale wajukuu wakaja, sheitani akawafata. Walipotoka kwenda kuwa wakitaka kuomba mvua, wanakwenda viwanjani, waambia kwa nini muende huko? Na hawa ni mawalii wa Allah, hawa ni vipenzi wa Allah. Kwani kwa nini wazee wenu waliwaweka hawa katika nyumba za ibada? Munafikiria hawana mchango wowote? Yawatosheni nyinyi kuwaambia hawa na hawa watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Toka rudi nyuma, lakini kweli si kama hana maana, kwa nini kaletwa msikitini? Sawa sawa. Kwa hiyo sheitani akawaletea ikhlas fi mahabbati salihin, ikhlasi katika kuwapenda watu wema. Watu hawa wazee wenu waliwapenda, hawa ni vipenzi wa Allah, hawa ni mawalii wa Allah hawa. Waambieni hawa watamwambia Allah na Allah ataondoa matatizo yenu. Wale wakaanza kuwaambia wale, Allah akamwambia Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumihi, hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, an andhir qaumaka, tukamwambia Nuhu kawaonye watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla hijawajia adhabu ngumu kabisa, waache hilo jambo. Mimi Allah nataka niombwe peke yangu, sitaki nishirikishwe na hawa. Lakini wale walikuwa hawaabudu, wale walikuwa wamewapenda, wakawashirikisha wale katika ibada za nani? Za Allah. Kwamba ukitaka kumuomba Allah umwambie yule, yule atamwambia Allah, upite kwa yule kwenda kwa Allah. Wakaweka wasita baina ya Allah tabaraka wa taala na wao, kuna wale viumbe wema, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa na Nasra. Nuhu anasema alayhi salatu wassalam, Allah ameyanukuu maneno yake ndani ya Qur'ani, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Mola wangu mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, lakini ulinganiaji wangu haujazadisha, haujaongeza zaidi ya kuzidi kunikimbia. Wananiona mimi sina akili, sifai. Kila nikisema inni da'awtuhum, mimi nimewalingania hawa watu kwa siri na kwa dhahiri, usiku na mchana, lakini hamna kitu, hawataki. Akasemaje Nuhu? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila ninapowalingania wanaweka vidole kwenye masikio, hawataki tena kunisikiliza. Hatutaki kusikia maneno yako, tuambie nini wewe? Tangu wazee wetu wameweka hawa, walikuwa hawana akili. Tumefahamiana vizuri? Kwa Nuhu akapata kazi ya ziada, asema nikiendelea kusema wachukua mashuka yao wanajifunika pia wasimtazame kwa macho yao, wanipa mgongo, wanaondoka, wananiacha peke yangu, hawataki kunisikiliza. Nawaambia njooni kwa Mola wenu mumtake msamaha, atakusameheni. Hawataki, wataka waambie wale wale, watamwambia Allah atawasamehe. Hakuna haja ya kupita kwa hawa, nendeni kwa Allah moja kwa moja. Wao hawataki. Sheitani kawaletea shubha, akawaambia hawa ni mawalii wa Allah. Tumefahamiana vizuri? Hawa ni mawalii wa nani? Wa Allah. Na hawa wako karibu na Allah, na Allah anawasikia hawa zaidi kuliko ni nyinyi. Nyinyi mna madhambi mengi, hawa hawana madhambi hawa.